Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Nianze na habari njema ya shuhuda ambazo Mungu amefanya. Ni nyingi, lakini siwezi kuziorodhesha zote. Nitakupa tu sehemu, maana maandiko yanasema ya kwamba tutamshinda kwa damu ya mwana-kondoo Shetani na kwa neno la ushuhuda wetu. So kila ushuhuda ni ushindi. Na leo unaposikia hizi shuhuda, ninamwona Yesu aliyetenda kwa hawa akitenda kwako leo katika jina la Yesu. Shuhuda wa kwanza ni kupona ndoto mbaya na kupata kazi. Dada huyu amenitumia ujumbe wake akishuhudia kwamba kwa muda mrefu amekuwa akiota anakimbizwa na nyoka wawili kwenye ndoto. Kila mara anapokaribia kupata kazi, anapokaribiwa kuchumbiwa, ama anapokaribia kitu chochote kizuri, kila mara anapoota hawa nyoka wawili wanamfukuza, kila kitu kinaharibika. So baada ya kutazama kipindi hiki, akatuma maombi yake ili aombewe. Ashukuriwe Mungu wa Redeemers Hour. Amemtembelea dada huyu baada ya kutuma haya maombi. Alikuwa ametuma maombi ya kazi pia, na ashukuriwe Mungu, zile ndoto hazikuja kabisa. Na majuzi mwezi huu wa kwanza ninavyoongea sasa hivi, ameripoti kazini Dodoma. Ninakutabiria katika jina la Yesu, huyu Yesu aliyemtembelea huyu na kuangamiza wale nyoka waliokuwa wanasababisha balaa na mikosi, ninaona leo akikutembelea katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana. Sasa yupo kazini, na kwa kuwa ameshuhudia, ninatabiri ya kwamba kila kilichosalia Bwana anaenda kukamilisha katika jina la Yesu. Shuhuda wa pili ni kufunguliwa kutoka vifungo vya ulevi wa kupindukia. Baada ya ujumbe wa Jumamosi iliyopita, nilihubiri faida ya kufunga na kuomba. Faida ya kwanza niliyosema ni kwamba inakufungua na vifungo vya uovu. Dada huyu alishuhudia amekuwa na changamoto ya ulevi wa kupindukia. Baada ya kupokea ujumbe wa Jumamosi iliyopita, akachukua uamuzi wa kuokoka. Na sio tu kuokoka, akaamua kuingia kwenye mfungo. Na baada ya kuingia kwenye mfungo, siku ya kwanza ile hamu ya pombe ikakata. Na sasa karibu anamaliza wiki hajaonja pombe, pombe imekata. Na sasa ile nafasi ya hamu ya pombe, ana hamu ya maombi na ana hamu ya neno la Mungu. Yaani upendo wa Mungu umefunika nafasi ya ulevi. Haleluya. Ninakutabiria, sijui ni kifungo gani ambacho umefungwa kwa muda mrefu. Alisikia Jumamosi iliyopita nikiongea kuhusu faida ya kufunga mwanzoni mwa mwaka, na moja faida ya kufunga ni kufunguliwa na vifungo vya uovu. Na sasa amefunguliwa na kifungo cha ulevi. Anasema analewa asubuhi, jioni analewa, lakini sasa yuko huru. Ni karibu wiki moja hajaonja pombe. Na natabiri kwa ushuhuda huu ya kwamba hiyo roho haitarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Labda unanitazama leo na hujafurahia hiyo roho kuendesha, labda mume wako anaendesha na hiyo roho. Ninatabiri leo unaponisikiliza, nguvu za Mungu zilizomwingia yule dada na kumweka huru zinakuweka huru leo katika jina la Yesu. Shuhuda wa tatu, huyu dada ameteseka na kifungo cha harufu mbaya, ananuka na anasikia hiyo harufu kila mara. Kutokea mwezi wa 6 mwaka jana amekuwa akisikia harufu mbaya, mara inaenda mara inarudi. So kuna wakati ambapo hata hawezi kukaa katikati ya watu kwa sababu ya ile harufu. Hivyo basi, baada ya kutazama kipindi hiki, akatuma maombi yake kwamba anateseka na hiki kifungo. Baada ya kutuma maombi yake, nikiyaombea, Mungu akasikia kilio chake na kwa moto akamjibu.
Anasema ghafla hii harufu imepotea. Ninakuombea leo, sijui ni harufu gani ambayo imeyatesa maisha yako. Yesu aliyemfungua huyu akutembelee leo na kukufungua na kila harufu mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Alikuwa na furaha akiongea na mimi, akinipa ushuhuda wa kile ambacho Bwana alifanya kumwondolea hii harufu ambayo imemtesa kwa muda mrefu. Ninatabiri katika jina la Yesu, chochote kilichokutesa kwa muda mrefu kupitia Redeemers Hour, kama vile hawa walipotuma message, kupitia message Mungu akawajibu. Ninaona leo akikujibu katika jina la Yesu. Baba, tunazifunika shuhuda hizi kwa damu ya Yesu. Pepo huyu aliyewatoka hatarudi tena katika jina la Yesu. Baba, zitie muhuri na uwape ushuhuda tena katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, ninajua Mungu anafanya mambo mengi. Nimekuwa nikiombea watu na miujiza ni mingi, siwezi kuisema yote hapa. Wewe ambaye Mungu amekutendea kitu kupitia Redeemers Hour, tuma ushuhuda wako ili Mungu autie muhuri, usirudie tena. Na siku ya leo ninakukaribisha katika neno ambalo Mungu ametuandalia leo. Roho wa Bwana, asante kwa uwepo wako katikati yetu tena. Asante maana unamgusa kila mmoja anayenitazama siku ya leo. Wewe uliyetenda miujiza wa jana, leo na hata milele, unatenda leo kwa mtazamaji wangu kwa jina la Yesu. Ujumbe wetu leo ni kutambua chanzo cha mikosi na balaa katika maisha na njia ya kupona. Kutambua chanzo cha mikosi na balaa katika maisha na njia ya kupona au kutoka. Nataka ujue ndugu mtazamaji ya kwamba mikosi na balaa ni halisi katika maisha. Watu wengi wameteswa kwa sababu ya roho ya mikosi na balaa. Ni roho. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kuna roho wa mikosi na balaa. Na huyo roho anapomvaa mtu, moja kitu ambacho anafanya ni kumkosesha majira yake, ni kumkosesha baraka yake, ni kumkosesha mambo mazuri yaliyopangwa mbele yake. Mungu amepanga mambo mazuri mbele yako, lakini kwa sababu ya roho ya mikosi na balaa, yale mambo yanakwenda, yanatengwa na wewe. Unapoyakaribia yanakukimbia. Mara nyingi watu wanapoendeshwa na roho hii ya mikosi na balaa, wanaweza kuahidiwa vitu, lakini inakuwa ngumu wale watu kupokea kile walichoahidiwa. Na wengine wakati unaendeshwa na hii roho ya mikosi na balaa, unapokuwa unakaribia mahali pa mpenyo wako, kitu kinafanyika kuvuruga maisha yako. Umesikia ushuhuda wa huyu dada ambaye kila mara anapokaribia kupata kazi au kuchumbiwa, kinachotokea anaota wale nyoka wawili wakimfukuza. Mara tu anapoota wale nyoka wawili, kama ni kazi inayeyuka, kama ni uchumba unakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya mikosi na balaa. Nimekuja kutangaza leo, kila roho ya mikosi na balaa inayotesa maisha yako, unaponisikia leo, maandiko anasema alipokuwa akisema nami, anasema roho ikainiingia. Leo roho wa Mungu anakuingia, na hiyo roho ya mikosi na balaa inakuachia leo katika jina la Yesu Kristo. Soma katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 6. Na kulikuwa na huyu jamaa kwa miaka 38 amekaa kwenye lile bwawa. Sijui ni mkosi gani ulikuwa juu yake, lakini maandiko yanasema kila mara wakati wake unapofika wa yeye kuingia, malaika anapotibua maji anasema kuna mtu anamwahi mbele yake, na akiwa pale ashukuriwe, Bwana Yesu akakutana naye. Na leo ninavyoongea, Bwana Yesu, dawa na fimbo ya mikosi na balaa, anakutana na wewe leo katika jina la Yesu. Ule mstari wa 6 anasema Yesu alipomuona, anasema Yesu alipomuona mtu huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo ya mikosi na balaa kwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Haleluya! Leo ndugu mtazamaji, Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Sijui ni changamoto gani ulionayo. Je, unaweza kumpa Mungu ruhusa ya kukuweka huru kama huyu dada alivyompa Yesu ruhusa kwa kutuma ujumbe wake na kuachilia imani, na leo yupo kazini kwa sababu wale nyoka walirudi walikotoka. Nimekuja kutangazia leo na kukuuliza, je, wataka kuwa mzima? Mstari unaofuata maandiko yanasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yaani huyu mtu wakati wake unapofika, kuna kitu kinatokea. Wale waliomtangulia, wale aliowatangulia wanakuja kumpita. Labda ninaongea na wewe dada, marafiki zako wote wameolewa, ndugu wadogo zako wameolewa, na umekuwa ukiangalia ni siku gani Mungu atanikumbuka. Nimekuja kutangaza hiyo mikosi na balaa iliyokutesa leo, Bwana Yesu anaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu alipomuona akamwambia, mstari wa 8, maandiko yanasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Leo nimekuja kumtoa mtu kwenye roho ya mikosi na balaa. Nimekuja kuambia lile godoro la mikosi na balaa ulilolalia kwa miaka mingi, nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu ujitwike na uondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaambiwa mfano mwingine mzuri katika kitabu cha Luka. Yesu akamweka huru. Luka sura ya 5. Ukisoma ule mstari wa 5 kuendelea mpaka wa 8, Yesu alikutana na huyu mtu Petro, alikuwa akivua samaki. Ninakupa mfano wa mwanabiashara. Labda wewe ni mwanabiashara, unaniangalia na umekuwa ukiuza huoni mauzo, umekuwa ukifanya kazi kwa kustruggle. Maandiko anasema Petro alikuwa akistruggle, alikuwa kwenye mto wa Gennesaret anavua samaki. Maandiko anasema usiku kucha alikuwa akijaribu kuvua asipate kitu, anachopata ni mikosi na balaa. Then Yesu akatokea akamwazima mtumbwi wake, akampa Yesu, akakaa kwenye mtumbwi, akautumia mtumbwi wake kuhubiria watu. Korabashatalaba. Akatumia mtumbwi wake kuwahubiria watu. Oh, akatumia biashara yake kuwahubiria watu, akatumia pesa yake kuwahubiria watu. Na baada ya kutumia Yesu, and then Yesu akamwambia hivi, tuweka nyavu zako kilindini ukavue samaki. Wala hakumwambia aende mto mwingine, alimwambia tuweka nyavu zako ukavue samaki. Now Simoni akamwambia kwamba Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Yaani ameteseka na mikosi na balaa. Petro hakujua anayemwambia ni nani. Leo nimekuja kutangazia, nimetumwa na aliye na uwezo wa kukutoa katika mikosi na balaa. Akamwambia usiku kucha tumehangaika tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu zangu. Mstari unaofuata anasema basi alipofanya hivyo, aliposhusha nyavu, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Pale pale alipoteseka mikosi na balaa, kwa neno la Kristo samaki walikokuwa hatujui walitokea wapi. Kwa nini? Kuna mmoja ambaye akisema kila kitu lazima kiseme ndio, naye ni Yesu. Na leo amekuja kutamka katika maisha yako. Hapo hapo mahali ambapo umekuwa uking'ang'ana, nimekuja kutabiri ya kwamba hapo hapo Mungu atakubariki na kukuinua katika jina la Yesu. Hiyo hiyo biashara umekuwa ukiwaza kubadilisha biashara, lakini nimekuja kutangazia hiyo roho inakuachia leo, na katika hiyo hiyo biashara Mungu atakufanya milionea katika jina la Yesu Kristo. Tunaangalia kwa haraka chanzo cha roho hii ya mikosi. Ni kitu gani kinaachilia katika maisha ya mtu roho ya mikosi na balaa?
Jambo la kwanza ni laana ya wazazi. Na sisi tuliookoka tuna aina mbili ya wazazi. Katika Waefeso sura ya 6 tuna aina mbili ya wazazi ambao lazima ujilinde sana nao. Wana uwezo wa kuachilia mikosi na balaa katika maisha. Maandiko yanatuamuru katika Waefeso 6, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Hawa ni wazazi katika Bwana, wazazi wa kiroho, wachungaji wetu, viongozi wetu wa kiroho. Mstari wa pili anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amri ya kwanza yenye ahadi. Tuangalie ahadi, mstari wa 3. Upate heri ukae siku nyingi. Upate heri ukae siku nyingi. Na tunapozungumzia bahati au baraka, tunazungumzia heri. Neno heri maana yake ni baraka. Neno heri maana yake ni bahati nzuri. Heri, mtu ana heri katika maisha. Nionyeshe mtu ana struggle, nitakuonyesha katika maisha, nitakuonyesha mtu asiye na heri katika maisha. Na kuna watu tumepewa na Mungu, wao ndio wana mandate ya kuachilia heri katika maisha yetu. Wanaitwa wazazi. Unavyoshirikiana na wazazi wako inaamua maisha, kwa sababu wale ni chanzo cha maisha. Mzazi wako ni msingi wako, na msingi ukiwa mbaya, maandiko yanasema mwenye haki atafanya nini? Unapokorofishana na msingi wako, hauwezi kutarajia jengo kusimama. Ndio sababu maisha ya watu wengi yamekaa shagalabagala. Kwa nini? Kwa sababu hawajasimama vizuri na msingi wao. Hauwezi kulaaniwa na baba yako na mama yako ukaishi maisha ya heri duniani. Anasema usipowaheshimu, usipowatii, hauwezi kupata heri. Na namba mbili, hauwezi kuishi miaka mingi. Angalia familia yote ambayo kuna mfululizo wa mauti, utaona kitu. Utaona aidha babu alimkosea heshima baba yake au baba alikosea heshima baba yake. Nao hiyo laana inapunguza miaka ya watu wanaoishi. Moja ya watu waliopewa mandate ya kuamua unaishi urefu miaka mingapi ni wazazi. Angalia vizuri, laana ya wazazi inaweza punguza maisha ya watu kwenye familia. Mikosi. Anasema upate heri na ukae siku nyingi. Na angalia katika Mithali 20:20. Mithali 20:20. Maandiko anasema amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Taa yake. Nao taa yako ni nuru yako, ni nyota yako. Kuna mtu mmoja ambaye Mungu amempa uwezo wa kuzima taa yako, naye ni baba yako. Kuna watu mnanisikiliza leo, unachohitaji maisha yako yainuke ni kwenda kwa baba yako, kumpigia magoti na kusema baba nisamehe, au kununua kitu kizuri, kwenda kwa baba yako na kumwambia baba nibariki. Ukilaani baba yako, na lile neno kulaani baba na mama, maana yake ni kumkosea heshima. Unapomkosea heshima baba yako na mama yako, anasema taa yako itazimika. Tunaishi katika dunia na kinachoamua mafanikio yako, kinachoamua heri yako ni taa inayofanya kazi katika maisha yako, na walioshika hii taa ni wazazi wako. Kama leo unanisikiliza na mmegombana na mzazi wako na umekataa kushuka, hey, maisha yako yako hatarini. Maandiko yanasema taa yake itazimika. Hauna future, hauna kesho kama uko chini ya laana ya wazazi. Nimekutana na watu wengi ambao maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya laana ya baba. Nao leo unavyoongea, leo unapoongea, labda umebeba laana ilitoka kwa babu yako, alikosea heshima baba yake, na leo umebeba hiyo laana. Nimekuja kutamkia mtu hapa, kila mikosi na balaa inayosababishwa na laana ya mzazi, Bwana aiondoe juu ya maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo.
Na taa yako haiwezi kuwa imezimika na ukaishi maisha mazuri. Utapishana na fursa zako, utapishana na majira yako. Ndio sababu nimekuja na neno hili kutamka ya kwamba kuanzia leo kila roho ya mikosi na balaa iliyosababishwa na laana ya mzazi wako, kwa rehema za Bwana ninatangaza mwisho wa hiyo laana katika jina la Yesu. Namba 2, uchawi. Roho ya uchawi. Uchawi, mchawi ana uwezo wa kuachilia roho ya mikosi na balaa. Wachawi ni mawakala wa giza. Wao wanatenda kazi kwa roho za giza. Na ukisoma katika Ezekieli sura ya 13 ule mstari wa 18, Ezekieli 13:18, nimekuja kutamkia mtazamaji, wewe unayegandamizwa na kuteseka na roho za uchawi na wamezuia mafanikio yako, nimekuja kama mfua chuma kutangaza kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu Kristo. Anasema usiseme Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawawinde roho za watu, ili wawawinde roho za watu. Je, mtawawinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Wachawi ni wawindaji wa roho. Na mtu wa Mungu unaweza kuwa unatembea hivi, lakini roho yako tayari ilikwisha windwa, iko gerezani. Na nisikilize, kama roho yako iko gerezani, kwa macho utakuwa unaona mambo hivi, lakini hauwezi kuyashika. Kwa sababu ili ufanikiwe unahitaji roho yako iwe huru. Unahitaji roho yako iwe huru. Na maandiko yanasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Leo nimekuja kuletea kweli itakayokutoa katika kila gereza ambalo wachawi wamekuweka ndani. Ukisoma katika Isaya 42 ule mstari wa 22, Isaya 42 ule mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Unapokuwa mikononi mwa wachawi, ina maana hauna maisha yako. Ina maana unakuwa kama mfungwa aliye gerezani. Haujui maisha yanavyoendelea huko nje. Hauwezi kufurahia raha za huko nje. Umekuwa ukitamani kuolewa, wachumba wanakuja wanapotea. Ni kwa sababu roho yako iko mikononi mwa mchawi, umewindwa. Na nimekuja kutangazia leo, maandiko yanasema hapana okoae, lakini nakuja kutabiri leo ya kwamba kila mateka wa mchawi unayenitazama leo, Bwana Yesu anakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Hawa ni mawakala wa roho za mikosi na balaa. Kazi yao ni kukuzuia. Wanafanya kazi kama vile remote yako ya TV inavyofanya. Wanaona ndio huyo huyo unaenda kuoleka, wanazima. Waona ndio huyo huyo unaenda kupata kazi, wanazima. Nimekuja kutangaza kila mikono iliyoshika maisha yako, kila mikono iliyoshika hatima yako, kila mikono iliyoshika roho yako iteketee kwa moto na ikuachie leo katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mikosi na balaa inaachiliwa kwa nguvu za uchawi. Na ndio sababu, mtu wa Mungu, ni namna gani utatoka katika hivi vifungo? Njia ni moja. Tuna jina moja linalopita majina yote, linaitwa jina la Yesu. Unapo submit, unapojitiisha kweli kweli. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini hawajajitiisha kweli kweli chini ya utawala wa Bwana Yesu. Koraba satayaba. Gharama aliyoilipa Yesu, nisikilize, hakuna tambiko au madhabahu ya kichawi yanayoweza kusimama tambiko la Calvary. Na unisikilize mtu wa Mungu, damu ya Yesu ina uwezo wa kukuondoa katika laana yote. Maandiko yanasema katika Wagalatia, Kristo ametukomboa na laana za Torati, zikiwemo laana za wazazi, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Nisikilize, Yesu alifanywa laana ya wazazi iliyo juu ya maisha yako, ili kwamba wewe ukaweze kufurahia baraka za Ibrahimu kwa njia Ya Kristo Yesu. Halibu shatayaba. Nisikilize ndugu mtazamaji, hakuna tambiko lolote la kuzimu la kichawi linaloweza kumshika na kumweka gerezani aliye chini ya mamlaka ya Bwana Yesu. Nao nisikilize, hauwezi kuwa chini ya mamlaka ya Bwana Yesu na ukamkosea mzazi wako heshima. Haiwezekani. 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 Na ndio sababu unapokuja chini ya mamlaka ya Bwana Yesu, moja kitu kinachokuachia ni laana na mikosi. Kwa nini? Waibrania 7:7 haikanushiki kabisa, anasema mdogo hubarikiwa na mkubwa. Unapokuwa mdogo, haleluya, yani unapokubali kuwa mdogo wa Yesu, unapokubali kusema Yesu, mimi ni mdogo, wewe ni mkubwa, maandiko yanasema una qualify kubarikiwa. Na nisikilize, moja ya kitu kitakachokulinda na nguvu za uchawi na laana hizi ni wakati unatembea chini ya baraka. Maandiko yanasema wakati Balaam aliajiriwa kuwalaani wana wa Israeli, akajaribu kulaani lakini laana haikuwa inawashika. Kwa nini? Maandiko yanasema akamwambia Balak, hawa watu wamebarikiwa, siwezi kuwalaani, ninachoweza tu kuwafanyia ni kuwabariki tena. Kwa nini? Wakati unajitisha chini ya utawala wa Bwana Yesu, ndio chanzo cha wewe kutoka katika hiyo mikosi na balaa. Na kama Petro, unapotoa maisha yako, unapotoa biashara yako, kuna watu leo una biashara kubwa, unafanya kazi nzuri, lakini pesa yako haijawahi kugusa kazi ya Mungu. Yesu anasema nipe mtumbwi ni utumie, na nisikilize, ni utapenya kwenye hiyo biashara, utapenya kwenye hiyo kazi. Umekaa muda mrefu kwenye position moja, watu wanakuja wanakuvuka, vijana wanakuja wanakupita, unazeekea kwenye kile kiti. Kuna nini? Kuna roho ya mikosi na balaa. Wanapokuanzia kupromote, unafanya kosa na mkubwa wako anabadilisha mawazo, jina lako linakansoliwa. Nimekuja kuambia ni wakati wa wewe kutoa hiyo nafasi yako, hata kama mshahara kwako sehemu ukatoe, useme hii ninaitoa kwa ajili ya Bwana, hii iwezeshe kazi ya Bwana. Ndio njia ya kutoka kwenye mikosi na balaa. Mara tu Yesu alipotumia mtumbi wake, pale pale akapata samaki wengi. Haleluya. Kuombea kila mmoja ambaye unasema umechoka na roho ya mikosi na balaa na unataka kujitisha chini ya Bwana Yesu. Ulisikia yule binti yangu aliyetusikiliza kwenye TV wiki iliyopita akiwa ameteseka na ulevi kwa miaka mingi. Then baada ya kusikiliza hili neno akaokoka na akaanza kufunga kama alivyoelekeza. Then pombe ikamtoka. Na leo wiki imeisha hajaonja pombe. Na kama Mungu aishivyo aliyeniita, hata irudie hiyo pombe tena. Hiyo kiu imekata na forever. Hiyo nafasi Yesu ameichukua na hata rudi katika matapishi yake katika jina la Yesu. Nao Yesu akikuweka huru anakuweka huru kweli kweli. Nataka nikuite wewe ambaye haujaokoka, na kabla sijaombea kufunguliwa na roho ya mikosi na balaa na vifungo vya uchawi, nataka useme, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu katika moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Baba, ninaombea watazamaji wangu popote wanapotazama duniani, ninaachilia upako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia roho wako maligado sabalia. Wewe roho wa mikosi, wewe roho wa balaa, uliyeingia kwa laana, uliyeingia kiuchawi, ninakuamuru siku ya leo, huyu ni wa Yesu, ametubu, amesamehewa. Ninakuamuru leo, toka ndani yake. Wewe mikosi na balaa katika ndoa, toka ndani yake. Wewe mikosi na balaa katika biashara, toka ndani yake. Malego torabababosaya, roho ya kumaliza vibaya, unaanza mambo na hayaishi. Ninakuja kinyume na hiyo roho, inakuachia leo katika jina la Yesu. Hiyo laana aliyobeba baba yako sasa umeibeba. Magonjwa aliyobeba mama yako sasa umeyabeba. Chochote kilichoingia ndani ya maisha yako, kwa jina la laana, kwa damu ya Yesu, ninakuweka huru leo Kwa jina la Yesu. Wagonjwa, nyosha mikono yenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia uponyaji. Ninaachilia uponyaji. Macho yanayouma, macho yasiyoona yaanze kuona sasa. Masikio yaliyoziba yazibuke sasa. Rabashanda labaya, miguu inayowaka moto, ninaachilia maji, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Ninaombea wamama wote wanaotamani watoto, nina prophesy tumbo lako linabeba watoto mwaka huu katika jina. Pokea mapacha, pokea mapacha watatu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa uponyaji. Ninakuja kinyume cha roho za uchawi ambazo zimewashika wengi kwa mateka. Ninabomoa hilo kaburi, ninabomoa hilo gereza, na ninaamuru natoka ndani katika jina la Yesu. Kila mikono iliyokushika inawaka moto. Hayo madhabahu yaliyokufunga yanakuachia kwa moto leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Ndugu mtazamaji, najua umepokea muujiza. Wiki hii tarajia muujiza usio wa kawaida. Na nataka kama Mungu amefanya kitu kwako leo, umepokea uponyaji, maumivu yamekutoka, nataka nisikie kila ambacho Mungu ametenda. Kwa hiyo message, tuma namba, tuma kwenye hizo namba, kwenye WhatsApp yangu au hizo namba, nataka nijue kila ambacho Mungu ametenda. Na kuna kitu kimoja unataka Mungu akufanyie wiki hii kabla siku 7 hazijaisha. Andika kile kitu kimoja, sio viwili, kimoja. Weka kwenye hizo namba kitu kimoja ambacho Bwana unamwamini usiku na mchana. Andika kitu kimoja na nitakuombea. Na wengi ambao Mungu amewatendea, siwezi kusoma shuhuda. Wewe ni kutuma message, kupiga namba yako huenda itapokelewa. Ni bahati tu kupokea simu, lakini message inasomwa na inafanyiwa kazi. Mungu akubariki. Redeemers Hour inageuza maisha watu wengi, na wewe utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Kwa siku 7 tarajia muujiza mkubwa, mikosi imekuachia. Na please, wewe uliyenisikia leo, rudi kwa wazazi wako. Awe ni mchungaji ulikorofishana naye, nenda umuombe msamaha, utoe sadaka kwake. Kama ni baba, rudi nyumbani, muombe msamaha, mruhusu akubariki, na maisha yako yatastawi na kuchanua katika jina la Yesu. Amen. Hadi wiki ijayo ninaongea na wanabiashara na wanataaluma, na nitakuwa na neno maalum nao. Tuma maombi yako. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta wa Redeemers Hour. Amen.